Kuna siku moja Diamond aliwahi kuzungumzia kwamba Aslay angedondokea Wasafi kule, sasa hivi angekuwa na improve, angekuwa yuko juu sasa. Sawa eh? Kwa sababu kule Wasafi ukienda kufanya kazi unashughulikiwa, kwa maana kwamba mtaji upo, fedha ipo. Kukuboost wewe kwa milioni 100, milioni 200, 300 ni swala la kawaida. Sawa, uwe unatoa nyimbo kali, uwe unatoa nyimbo za kawaida, lakini kinachofanyika kwamba ipatikane fedha, iingie fedha. Sawa. Huko anako kwenda hakuna atakayeweza kubeba msalaba wake. Huko anako kwenda upande wa pili hakuna msalaba atakaoubeba kwamba mimi nataka nitumie milioni 30 au milioni 50 kukushughulikia hii nyimbo yako unayoitoa.
Planta Exclusive.
Mpenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli lako pendwa kabisa la Kijanja, anazungumzia Planta Media. Bwana, leo tumekuangazia kuwa karibu na wewe kabisa. Bwana, watu wengi huwa wanajiuliza kwamba watu wengi hawa wenye madini tunawatolea wapi? Inawezekana na wewe kama mmojawapo ambaye unataka tukufikie, basi wasiliana nasi kabisa kwa nambari za simu 0688079426, 0688079426. Hii inapatikana WhatsApp peke yake. Tufanye kutuingilia WhatsApp pale na utuambie bwana, mimi mwenyewe ni mkali sana na natema madini na nina pointi nyingi sana kama hizi. Bwana, ni chimbo pekee tu hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla ambalo linakuangazia habari zote za burudani. Nazungumzia habari za mastaa mbalimbali, nazungumzia Planta Media pekee. Bwana, kama hujasubscribe kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha utagusa kengele tu mara moja itakayotokea chini ya video yako hapo kwa ajili ya kuturn on post notification, na punde tu channel lako la kijanja, nazungumzia Planta Media, litakuletea habari zote za kijanja hapa matauni bwana.
Subscribe Planta Media.
Aslay anakwenda kufeli.
Anakwenda kufeli.
Aslay anakwenda kushuka. Sio kupanda, anakwenda kushuka.
Sasa anashukaje na ikiwa alikuwa hasikiki kwa muda mrefu, na inasemekana kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilimfelisha Aslay kupotea kwenye mziki ni upande ambao wewe unausemea kila siku, nazungumzia wa Wasafi.
Na sasa unafikiri kwamba Dingano anavyozungumzia kwamba Wasafi wamemroga Aslay, wamroge Aslay kwa nini? Washughulike na Aslay kwa nini? Aslay yawezekana amekaa yeye kama yeye, anashindwa kwenda Wasafi, anashindwa kwenda kubembeleza Wasafi, anashindwa kwenda kuomba kazi Wasafi, afanye kazi Wasafi ili awe na mafanikio, kwa sababu ya watu wa pembeni wapumbavu. Inawezekana kuna watu wanamshauri usiende Wasafi, usiende. Sasa usiende Wasafi maana yake nini? Yaani haangalie Mbosso yukoje. Nilikuwa na Mbosso yuko Wasafi. Sasa hivi simgusi, siwezi kumfikia. Sasa Aslay anaweza kumfikia Mbosso kiuwezo na nyimbo anazozitoa anaweza kumfikia Mbosso. Sasa anajua Mbosso yuko hivi, sawa, na ile ni kampuni ina wasanii wengi, kwa nini naye siforce akarudi kule, akaenda kule? Siku zote na maana ni watu akijaribu kumshauri mtu, bana, mimi nataka niende kwa Diamond nikaombe nifanye kazi pale, nitoe nyimbo pale, unasemaje? Ah, pale usiende bana, pale watakudhulumu, sijui watakufanyaje. Kampuni inapata pesa nyingi, wewe utapewa pesa ndogo tu, milioni 30, milioni 40 ndio utalipwa hela hiyo. Sasa unalipwa pesa hizo pesa unalipwa na nani? Sawa, ameingia upande wa pili, sawa, kwa Harmonize. Tuangalie sasa mwaka huu unapinduka, sawa. Nyimbo ya kwanza kafanya naye collab, sawa. Nyimbo ya pili atafanya naye collab, nyimbo ya tatu afanya naye collab. Sasa tunataka kuona mafanikio yatakuwaje, lakini hakuna msanii yoyote Wasafi anayeweza kusulika na Aslay amloge, amtie uchawi kwamba Aslay asiwe na mafanikio, haiwezekani. Na kama ingekuwa ni hivyo, kuna siku moja Diamond aliwahi kuzungumzia kwamba Aslay angedondokea Wasafi kule, sasa hivi angekuwa na improve, angekuwa yuko juu sasa. Sawa eh? Kwa sababu kule Wasafi ukienda kufanya kazi unashughulikiwa, kwa maana kwamba mtaji upo, fedha ipo. Kukuboost wewe kwa milioni 100, milioni 200, 300 ni swala la kawaida. Sawa, uwe unatoa nyimbo kali, uwe unatoa nyimbo za kawaida, lakini kinachofanyika kwamba ipatikane fedha, iingie fedha. Sawa. Huko anako kwenda hakuna atakayeweza kubeba msalaba wake. Huko anako kwenda upande wa pili hakuna msalaba atakaoubeba kwamba mimi nataka nitumie milioni 30 au milioni 50 kukushughulikia hii nyimbo yako unayoitoa. Haiwezekani, haipo. Sasa ndio hicho ndio kitakachomshusha zaidi. Atarudi vile vile alivyokuwa mara kwanza. Mikoroshini, kakae mikoroshini kule. Kabisa sikwambii uongo. Kakae Mwembe Yanga.
Aslay.
Aslay Hata kama Mkoroshini Mwembe Yanga huko nyumbani, hivi ninavyokuambia, kwa sababu kule alikoingia hakuna hela. Ile sio kampuni, ile ni kigenge kile. Sasa anakwenda kwa kwenye genge. Wameondoka watu wanne pale, wana nini? Walipewa hata laki mbili mbili za mtaji wa jamani, laki tatu tatu hizi hapa, hii mfanye kama nauli ya kuondokea nyumbani. Walipewa hela hiyo? Walipewa ile hiyo? Hakuna. Sasa wewe unajua una watu wanne wameondoka au watu watatu wameondoka pale, hawana mbele wala nyuma. Wewe huyo huyo unatoka ulikokuwa umenasa, sawa, umeteleza kidogo, umeingia kule kule kwa wenzio walikoondoka. Yaani wewe huwezi kuingiza akilini ukadiscuss kwamba wale wameondoka hivi hivi, hata milioni milioni hawana, au laki tano tano hawana, hata laki saba saba hawana. Mimi nakwendaje kule? Hata kama nakwenda kuomba kolabo, nitoe nyimbo na huyu jamaa. Na huwezi kuangalia rekodi yake. Angalia rekodi yake. Sasa tuzungumzie kwamba tunaangalia vitu gani? Tunaangalia rekodi yake toka ameondoka pale Wasafi mpaka sasa hivi ni miaka 4, nyimbo alizozitoa zikaleta mafanikio ni ipi nyimbo? Watu wanaenda kuokota tunzo, wanasema watu ametoa hongo, michongo. Michongo Dingano sio michongo, zile tunzo. Dingano zile tunzo sio michongo. Hatuna hela za kuwapelekea wazungu. Wewe una hela ya kumpelekea mzungu. Sawa? Rayvanny ana hela ya kuwapelekea Waarabu, wakampe tunzo. Hiyo hela kaipata. Ndio kapewa fungu na Diamond kwamba peleka kule, kahonge pale ili wakupe tunzo. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Dingano, zungumza ule ukweli jinsi ulivyo. Mwambie msanii wako unayempenda, wewe si mshabiki pale wa Diamond kwa Harmonize. Wewe si mshabiki Dingano kwa Harmonize. Mwambie ukweli, apambane kweli kweli kwenye kutoa nyimbo. Full stop.
Anakwambia kwamba Aslay kwenda kwa Harmonize ndio anaenda sasa kuwa msanii mkubwa. Ataenda kuwapita wasanii wote wa Wasafi.
Sasa anaenda kumpita msanii wa Wasafi, then kuna msanii gani wasanii alikuwa, kuna wasanii ngapi wameondoka pale kwa Harmonize? Wameondoka wasanii wangapi? Wameondoka wanne. Nani msanii ambaye alikuwa na jina? Msanii gani ambaye alikuwa na jina, ana ukubwa, anajulikana, ni maarufu kama Rayvanny au kama Mbosso ama kama Zuchu? Tumtafute msanii tu yoyote ambaye yuko up, yuko juu, ambaye alikuwa pale Konde Gang, kwenye kigenge pale, alikuwa Konde Gang pale, sawa, akawa anatoa nyimbo. Sasa tutafute kwamba anajulikana wapi na ana umaarufu wa kiasi gani na ana mafanikio gani katika wale walioondoka wanne. Yaani Rayvanny amepenya kidogo akaondoka Wasafi, sawa. Harmonize kapenya kaondoka Wasafi, sawa, na wameondoka wako vizuri, wameondoka na vimitaji. Walivyoenda pale alikuwa na hela. Maana Dingano yeye anaongea tu, sawa? Dingano yeye anaongea tu kwamba mimi ni meneja. Wewe ni meneja Dingano. Kipindi Harmonize anakwenda kuomba kazi Wasafi au anaokotwa pale Da Live na Diamond, sawa? Wewe ulimchangia nini? Dingano yeye kama meneja yake alimchangia nini? Maana yeye sasa mimi meneja, mimi Dingano meneja wa Harmonize. Wewe ulimchangia nini na kati Harmonize aliokotwa Da Live pale na kashafukuzwa kwenye Bongo Star Search kwenye kutoa nyimbo tu za kuimba, akaambia Karime Korosho. Wewe unazungumzia habari za Diamond, afai Diamond sijui hivi. Yeye kaondoka pale Harmonize yuko na gari ya kutembelea. Kaondoka pale yuko na account yake inasoma vizuri. Mpaka leo ukionekana kwamba Harmonize anafanya mambo yake vizuri, fungu kaliokota Wasafi.
Dingano juzi kakuchana sana, kwambia yule Bakari achana naye wa kule Kariakoo alikuwa na biashara kafilisika. Dingano ya sasa Bakari
Sasa kufilisika, kwani si wanafilisika makampuni bwana? Mimi niko na kampuni.
anamuongelea Diamond, anamzungumzia vibaya Harmonize, mwambie nitamuingilia Kariakoo huyo.
Wewe sisi wachezaji wa bondia bangu, akija aje amejipanga, akija aje amejipanga. Lakini sisi tunazungumzia uhalisia jinsi ulivyo. Then upande wa pesa, pesa huwa zinapotea. Sawa, fedha unaweza ukawa nayo na then ikapotea. Mbona makampuni yanafungwaga? Makampuni huwa yanakufa, makampuni yanakufa yanakuwa na watu wengi. Sawa, yanakuwa na watu wamewekeza pale pesa zao watu zaidi hata 20. Lakini kampuni inakwenda inafai inakufa. Hilo sio tatizo. Umeelewa? Lakini tunazungumza uhalisia jinsi ulivyo. Yaani yeye Dingano kama anataka kuzungumza ukweli jinsi ulivyo, ilitakiwa aongee kwamba Diamond Harmonize nyimbo anazozitoa hazina power, ndio maana anakosa tunzo. Nyimbo anazozitoa kwenye viewers, wanaoshughulika na viewers ni wachache. Instagram ni wachache, YouTube ni wachache. Sawa, wanaozigonga kwenye redio na TV ni wachache. Kwa sababu sasa hivi Harmonize akitoa nyimbo lazima ukalipie kwenye TV, lazima ukalipie kwenye redio. Wataigonga nyimbo yako kila siku.
Aipiga nani kila siku wakati hujalipia? Kwenye lazima ukalipie pale pesa. Sasa pesa ndio matumizi hayo. Unalipa pale kwenye studio, unalipa pale unapokaa, unalipa pale kwenye ofisi ya nini? TRA lazima uifuate serikali. Sawa? Sasa vitu kama hivyo vinahitaji pesa. Sasa Dingano, kama wewe ni meneja, sawa, ukae ukumbuke kwamba hakuna msanii anayepata tunzo Wasafi akikatoka fungu la hela kwamba tunaenda kuwaonga Waarabu au tunakwenda kuwaonga wazungu. Never.
Never.